Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kipande hicho cha video ni halisi iliyoweza kujiri leo hii. Hii ni baada ya idadi kubwa ya watu waliokuwa wameweza kuhudhuria mkutano wake Mheshimiwa John Heche. Baada ya mkutano huo kumalizika, moja kwa moja wameweza kuongoza maandamano ya amani wakililia Mheshimiwa TunduLissu aweze kuachiwa huru. Ila kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa, iwapo ni mara ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kuelekea moja kwa moja kwa ukurasa rasmi wa mtandao wa YouTube, uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, like, comment na kushare video zetu. Naam, mtazamaji wangu, kitendo kilichoweza kufanywa na idadi kubwa ya watu hawa waliokuwa wameweza kuhudhuria rali yake Mheshimiwa TunduLissu, kunradhi, rali yake Mheshimiwa John Heche, hii inazidi kuashiria na kuonyesha uoga ambao viongozi wakuu wa CCM wangependa uweze kuwepo kwa raia ama mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania. Uoga huo haupo tena. Hii hapa inazidi kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo wengi hawafurahishwi na kitendo cha Mheshimiwa TunduLissu kuwa gerezani. Hii ni dalili tosha ya kuonyesha uongozi ulioko madarakani, kile wanachozidi kukifanya dhidi ya Mheshimiwa TunduLissu sio jambo sahihi. Hivyo basi ni vyema iwapo viongozi hao walioko madarakani wataweza kufanya mkutano ama maamuzi ya kumwachia Mheshimiwa Lissu kama inavyozidi kupendekezwa, na mbaya kabisa kutokana na vurugu na maandamano yanayozidi kujadiliwa, maandamano ya kihistoria yanayozidi kuratibiwa kufanyika tarehe 7 mwezi 7 mwaka 2026, basi itakuwa ni jambo jema na jambo la amani na kufurahisha iwapo uhuru wake Mheshimiwa TunduLissu ataweza kuachiwa huru, kwani dalili hizi ambazo zinazidi kuonekana hivi sasa sio dalili nzuri kabisa katika Jamhuri ya Tanzania, kwani sote tunafahamu kwamba katika maandamano ya Oktoba 29 mwaka 2025, katika maandamano hayo kufanywa na vijana Gen Z, gumzo ziliweza kuanza katika mitandao ya kijamii huku waandamanaji wakiishia kuwa barabarani, jambo ambalo serikali yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan haikuwa ikitarajia. Hivyo basi, kwa mara nyingine, kile kinachozidi kuonekana hivi sasa katika mitandao ya kijamii na kile kinachozidi kuzungumzwa na viongozi wakuu wa chama Chadema na pendekezo la kuachiwa huru kwake Mheshimiwa TunduLissu, basi iwapo viongozi wakuu wa serikali ya CCM hawataweza kutilia manani, huenda maandamano ya Sabasaba yakaweza kufanikishwa, jambo ambalo sio matarajio ya viongozi wakuu wa serikali ya CCM. Na mtazamaji wangu, kwa kweli kama viongozi wakuu wa CCM wataweza kupozia kinachozidi kuonekana hivi sasa kufanywa baada ya rali za chama kikuu chama Chadema ama chama pinzani Chadema, mtazamaji wangu, kwa mara nyingine serikali hii ya CCM huenda ikaweza kupoteza imani kubwa kwa viongozi wa chama Chadema, hata idadi kubwa ya wananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania. Hivi sasa mtazamaji wangu, sote tunafahamu jinsi gani ambavyo sio siri bali uongozi wa CCM umeweza kuyumba pakubwa, ila kwa masuala haya yanayozidi kupendekezwa pakubwa na sio siri tena, bali inaonekana wazi, ni vyema kweli viongozi wakuu wa chama cha CCM waweze kufanya maamuzi hata ya kumwachia huru Mheshimiwa TunduLissu, kwani kilio cha Mheshimiwa TunduLissu kuachiwa huru sio kilio cha mtu mmoja, bali ni maelfu ya watu wanaozidi kulalamika na kuomba Mheshimiwa TunduLissu aweze kuachiwa huru. Hii ina maana nzito na inazidi kuonyesha uzito wa Mheshimiwa TunduLissu katika siasa za Jamhuri ya Tanzania, kwani iwapo Mheshimiwa TunduLissu angekuwa ameweza kukamatwa, huenda mengi tunayozidi kuyashuhudia hivi sasa yasingekuwepo, kutokana na jinsi ambavyo Mheshimiwa TunduLissu ni kiongozi anayekuwa na ushawishi katika jamii na pia kiongozi ambaye Manifesto yake yalitokea kufurahisha wengi na hata kuthibitisha jinsi gani ambavyo baadhi ya mambo ambayo hivi sasa viongozi wakuu wa serikali ya CCM wanashindwa kuyatatua, Mheshimiwa Lissu ni miongoni mwa viongozi ambao wapo na uwezo wa kutatua masuala hayo, hasa kutokana na uongezeko wa gharama kubwa ya maisha. Sote tunafahamu kwamba mbinu ambayo angeweza kuitumia Mheshimiwa TunduLissu ni tofauti kabisa, ambayo ingeweza kurahisishia mwananchi wa kawaida maisha katika Jamhuri ya Tanzania, jambo ambalo hivi sasa wananchi hawa wa kawaida hawalipati kwa serikali yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na ndipo ambapo wanazidi kujitokeza katika maandamano, wanazidi kutuma maneno mazito kwa uongozi ulioko madarakani, kuonyesha hasira na kuchukizwa kwa uongozi huo kuwa madarakani, ile hali hauzidi kuwajibika kwa ajili ya maslahi ya mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania. Wanazidi kujijali wao binafsi, jambo ambalo wengi wametokea kutolifurahia. Hii ni dalili tosha kuonyesha jinsi gani ambavyo hivi sasa katika Jamhuri ya Tanzania siasa zimeweza kubadilika na kuchukua mkono mpya, jambo ambalo hivi sasa viongozi wakuu wa serikali ya CCM wanazidi kupata changamoto kukabidhiana ama kuongoza idadi kubwa ya wananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania, kwani kila kile wanachozidi kukifanya wengi wanazidi kupinga na kukikosoa. Mbaya kabisa, mapendekezo yanayozidi kupendekezwa kufanyika ni mapendekezo sawia na yale ambayo yaliweza kusababisha raia kuingia katika barabara na kuandamana katika maandamano ya Oktoba 29 mwaka 2025. Hivyo basi serikali hii ya CCM kwa mara nyingine itaweza kushtukia ama kukutwa kutofanya mapendekezo yanayozidi kupendekezwa hivi sasa, kipindi na wakati ambapo kutakuwa na maandamano ya amani, maandamano ya Sabasaba. Je, mtazamaji wangu, wewe mtizamo wako ni upi? Kinachozidi kupendekezwa na mamilioni ya Watanzania, je, ni jambo sahihi ambalo viongozi wakuu wa serikali ya CCM waweze kutilia maanani na hata kusikiliza ili kuwajibika na kufanya marekebisho, na sio kwa manufaa yao binafsi, bali kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania ambaye kwanza kabisa ataweza kupata gharama ya chini ya maisha, jambo ambalo litaweza kumsaidia kupata kipato cha siku baada ya siku kukidhi mahitaji yake. Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.